Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu wa ajabu. Yesu twakusifu. Mungu mkuu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba Mungu wa ajabu. Twakusifu Mungu mkuu. Umeinuliwa, umeinuliwa wewe Yesu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa, umeinuliwa. Hey, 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 hey. Hakuna kama wewe Bwana. Mungu, Mungu, Yesu umeinuliwa, umeinuliwa wewe. Yeah. Umeinuliwa Bwana. A one, a two, a three. Everybody turn it. Hey. Vigelegele kwa Yesu. 1, 2, 3, everybody. Aha, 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 aha. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Mungu mkuu. Umeinuliwa Bwana Yesu, umeinuliwa patakatifu, Baba takatifu, mpaka umeinuliwa, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa we Bwana Yesu, umeinuliwa Bwana Mungu mkuu, umeinuliwa Mungu mkuu. Haleluya! Vigelegele kwa Mwokozi wetu. Oh, umeinuliwa juu, Mungu mkuu. Umeinuliwa juu, Mungu mkuu. Umeinuliwa juu, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Umeinuliwa juu, Mungu mkuu. Umeinuliwa Bwana, umeinuliwa wewe, umeinuliwa Mungu, umeinuliwa, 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 umeinuliwa juu Bwana Yesu, umeinuliwa, umeinuliwa juu Mungu mkuu. Ongeza makofi kwa Yesu. Mungu wetu ameinuliwa juu. Yeye aliyefanya matendo makubwa ameinuliwa juu sana.
Yeye ni wa kusifiwa. Tunamsifu kwa yale yote aliyoyatenda. Haleluya.
Lord, thank you, Jesus.
Oh God. Oh. Umefanya mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Umetenda mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Umefanya mengi,
Umefanya mengi Bwana,
moyo
moyo wangu wakusifu.
umetenda mengi,
Umetenda mengi Bwana, moyo wangu wakusifu.
moyo wangu umefanya mengi,
Umefanya mengi Bwana, moyo wangu wakusifu.
moyo wangu unakusifu Yesu. Wewe umetenda mengi Yesu, umetenda mengi sana,
Umetenda mengi Bwana,
moyo wangu Bwana,
moyo wangu wakusifu.
kwa yale
Kwa yale umefanya,
umetenda, moyo wangu Yesu, moyo wangu, moyo wangu,
moyo wangu wakusifu.
kwa yale,
Kwa yale umetenda,
kwa yale, mimi moyo
moyo wangu
wangu wakusifu,
wakusifu.
kwa
Kwa yale umefanya,
yale Bwana, mimi moyo wangu, mimi moyo wangu
moyo wangu wakusifu.
Bwana, kwa
Kwa yale
yale umetenda,
umetenda,
moyo wangu, moyo wangu,
moyo wangu wakusifu.
wewe umefanya mengi Bwana, mengi Bwana, na moyo wangu unakusifu Yesu, moyo wangu unakusifu, moyo wangu unakusifu.
Umefanya mengi Bwana,
Wewe umetenda mengi, umetenda mengi Yesu, kwa nini sikusifu Bwana? Wewe Yesu, moyo wangu Bwana, wewe umefanya,
Bwana. Sante Mwokozi kwa mkono wako wenye nguvu. Tumesikia habari zako ulizozitenda kwenye maisha yetu, uliyoyatenda kwa watoto wako. Sifa ni zako Bwana, heshima ni zako Bwana, adhama ni zako Bwana, utukufu ni wako Bwana. Haleluya, haleluya. Sante Mwokozi mwema, sante Mfalme mkuu, kwa yale uliyoyatenda Bwana, kwa yale uliyoyafanya Bwana, kwa yale unayoyatenda leo, kwa yale unayoyafanya sasa. Asante Mwokozi kwa yale utakayoyatenda, kwa yale unaenda kufanya. Asante Bwana, asante Bwana, asante Mwokozi, asante Mfalme mwema. Tunakubariki na kukutukuza katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Tumpe makofi makubwa mazuri Bwana. He deserves the glory. Nimesema tumpigie Bwana makofi mazuri. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Sante kwa Bwana. Sante sana praise team maalum kwa ajili ya wiki ya vijana. God bless you. Mnaweza kuchukua nafasi zenu waimbaji wa praise. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya mchana wa leo. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa nyingi. Amen. Tunazidi kubarikiwa katika juma hili la vijana, na leo ni kilele, na bila shaka tunabarikiwa na utumishi wao. Kama tunabarikiwa na utumishi wao, tumpigie Bwana makofi mengi. Basi kwa heshima kubwa nimkaribishe mtumishi wa Mungu miongoni mwa viongozi wa vijana, Dr. Amani Mdewa, ana neno la Bwana kwa ajili yetu leo. Karibu sana, tumpigie Bwana makofi mengi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana.
Amina. Naomba tuketi. Ni fursa adimu ambayo ninamshukuru Mungu ambayo amenipatia, lakini pia nishukuru uongozi wa kanisa kukubali hilo ili niweze kusimama, na viongozi wa vijana kuona ninafaa niweze kusimama kuzungumza leo. Naitwa Amani Mdewa. Najua tuko live pia, kuna watu huko wanaweza wasio wananifahamu, unaweza kuwa unanifahamu. Niseme tu namshukuru Mungu, ni kati ya watumishi katika shamba lake, lakini pia ni mtu wa familia, nimeoa, nina mke mmoja na mtoto mmoja. Kama unaandika neno ambalo Mungu ametupa leo ni kuishi maisha ya mfano wa kuigwa. Kuishi maisha ya mfano wa kuigwa. Kauli mbiu ya wiki yetu kwamba kijana wa Yesu ni kielelezo, si ndio? Kielelezo bora. Amen. Naomba tusome huo mstari kwanza, utanisaidia mkuu wa Loisi. Nadhani ile ni Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 4:12 nafikiri. Yes.
Timotheo wa kwanza 4:12 nao nasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi.
Amen. Hallelujah. Inasema mtu yeyote asiudharau ujana wako, lakini anataka tuwe kielelezo. Kwa lugha rahisi kabisa, kielelezo ni kuwa mfano wa kuigwa. Lakini anasema katika Kwa waaminio katika usemi, namna tunasema, lakini katika mwenendo, namna tunaenenda kila siku. Anasema na katika upendo na imani na usafi. Lakini yapo maandiko mengi ambayo yanaelezea katika nyanja zingine. Katika kazi, Paulo anasema wakati fulani kwamba hakuwaelemea wale watu waliokuwa wanawaongoza, lakini aliwaonyesha kwa vitendo kazi. Halo? Na maeneo mengine. Kwa hiyo utaona kwamba Mungu anatutaka kama vijana, lakini kama kanisa tuishi maisha ya mfano wa kuigwa. Sasa kwa maana ya kawaida kabisa, rais, tukisema huyu ni mfano wa kuigwa katika maana ya kawaida kabisa, mara nyingi tunamaanisha kwamba huyu mtu kafanikiwa katika eneo fulani la maisha, anafanya vizuri katika eneo fulani la maisha. Hello? Wakati mwingi tunasikia maneno kama role model. Mtu anasema huyu ndio role model wangu, eh? Tunasikia hayo kwamba huyu ndio role model wake. Maana yake huyo mtu anamtazama katika eneo fulani kwamba anafanya vizuri. Ndio maana ya kawaida kabisa. Inawezekana huyo mtu anafanya vizuri katika habari ya kazi. Kwa hiyo anafanya vizuri, anaonekana. Lakini anaweza akawa anafanya vizuri katika namna ya kutunza familia. Unaona, huyu mtu ana familia nzuri, naweza kujifunza kitu kutoka kwake. Hiyo ni namna ya kawaida kabisa. Lakini namna hiyo hiyo ndio tunaiangalia pia katika neno la Mungu, kwamba Mungu anatutaka tuwe na maisha ya mfano wa kuigwa. Wakati huo mfano mkuu wa kuigwa ambao tunao ni Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Yesu Kristo wa Nazareti yuko pale mbele. Maandiko yanatutaka kwamba tukue kila siku katika kimo mpaka tumfikie Yesu. Yaani tumuige Yesu kila siku. Tuishi kwa kumuiga Yesu namna ambavyo anataka tuende, nia yake. Sehemu fulani anasema mgeuzwe nia zenu, si ndio? Tugeuzwe nia zetu vile tuna nia katika kufanya, tufikie viwango vile vinavyomfikia Yesu. Kwa nini? Kwa sababu tukifikia hivyo viwango vitavuta na watu wengine wamfahamu Yesu. Amen. Haleluya. Naomba tusome Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Hiyo tunaweza tukaiacha kwanza. Tusome Matendo
Matendo 3:5-6.
3:5 hadi 6. Yes.
Matendo 3:5-6 nao nasema, akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende.
Haleluya. Hapa kuna maandiko mawili. Hilo la kwanza tuliache kwanza. Lakini linaelezea Paulo jinsi ambavyo anasema tuliwahubiria habari njema na kwa nguvu, lakini inaambatana na nguvu. Alafu anasema na mwenendo wetu uliwaonyesha vile ambavyo tunamfuata Kristo, nanyi mkatuiga kama ambavyo mkaendelea kumwiga Kristo. Kwa hiyo maisha ya Paulo yakawafanya watu wamwige Yesu Kristo. Lakini mstari huu tumeusoma ni Petro na Yohana wanaenda kusali. Wanakutana na mtu ambaye hawezi, ni kiwete. Yule mtu anawatazama, maandiko yanasema akitarajia kitu kutoka kwao. Namna alivyowatazama tu aliona kuna vitu anaweza akapata kutoka kwao. Maandiko yanazungumza tena, anasema akatarajia labda fedha, maana anasema hatuna fedha sisi. Hello? Hey, watu wanaweza akatutazama tukiishi maisha ya mfano wa kuigwa. Watu wanaweza wakatutazama wakatamani vile vitu ambavyo wanaviona kwetu. Lakini watakapokuja kwetu, kama ambavyo yule kiwete aliwaangalia kina Paulo, wakina Petro na Yohana kwa jicho la kufikiri atapata kitu kutoka kwao. Petro anamwambia sisi hatuna kitu, lakini tuna Yesu Kristo ambaye ndio unaona haya yote, na kwa jina la Yesu simama, maana Yesu anaweza kukuinua tena. Haleluya. Watu watakapotutazama sisi wakifikiri kwamba tunayoyafanya ni katika ujanja na uwezo wetu, tutawatazamisha kwa Yesu Kristo. Haleluya. Kwamba hivi unavyoviona, kama unafikiri unavutiwa na yale unayoyafanya, kama unafikiri maisha yangu haya unayoyaona namna naenenda yanaleta radha kwenye lile unaloiangalia, jua kwamba ni Yesu ambaye anafanya haya katika maisha yangu. Haleluya. Haleluya.
Kwa hiyo watu watatufuata sisi kama sisi tunavyomfuata nani? Kristo. Paulo anasema kabisa, nifuateni mimi kama ninavyomfuata nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini tuishi maisha ya mfano wa kuigwa? Tuangalie hapo kidogo. Kwa nini tuishi maisha ya mfano wa kuigwa? Tunaishi maisha ya mfano wa kuigwa ili kuwafanya wengine wamfuate Yesu. Paulo anazungumza kwamba vile ambavyo ameishi watu wakatamani. Walivyotamani akawaelekezea kwa Yesu. Akasema nifuateni kama ninavyomfuata Kristo. Lakini jambo la pili, kwa nini tuishi maisha ya mfano wa kuigwa? Maisha mfano wa kuigwa inamaanisha kwamba ni maisha ambayo yanampendeza Yesu. Kwa moja kwa moja inatupa kibali cha kuingia mbinguni. Kwa hiyo tunaishi ili siku moja pia tuingie mbinguni. Tunaishi hayo maisha ambayo ni ya mfano wa kuigwa ili kwa neema ya Mungu siku moja tuingie mbinguni. Hilo ni la pili. Nimesema la kwanza, ili kuwafanya wengine wamfuate huyu Yesu tunayemfuata. Kama wewe unaenda hivi vizuri, unamfuata Yesu. Kama wewe unafanikiwa katika kazi, unamfuata Yesu. Kama wewe unafanikiwa katika uchumi kwa sababu ya kumfuata Yesu. Kama wewe na kuona unatenda matendo mazuri katika familia yako kwa kumfuata Yesu, basi natamani nimfuate huyo Yesu ambaye unamfuata. Lakini la pili nimesema ni maisha yanayompendeza Mungu, kwa hiyo inatupa tiketi ya kwenda mbinguni. La tatu, kuishi maisha yanayompendeza Mungu yanaleta kuinuliwa katika maisha haya haya. Haleluya. Yanaleta kuinuliwa. Naomba tusome Mwanzo 41 mstari wa 39 na 40.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Habari hii ni ya Yusufu. Wengi tumesikia habari za Yusufu. Na watumishi wa Mungu mara nyingi wanatufundisha mambo mazuri ambayo Yusufu anatufundisha kama mfano wa kuufuata. Amen. Namna alishinda jaribu lile ambalo alikutana nalo juu ya mke wa Potifa. Namna alivumilia hata baada ya kuuzwa na ndugu zake. Kaenda gerezani, amekaa kule, akawatafsiria wale watumishi wa mfalme waliokosea. Tena alivyowatafsiria ndoto zao, akamwambia yule ambaye ametoka kwamba unikumbuke ukienda kwa mfalme. Lakini alipofika kule hakumkumbuka. Maandiko yanasema baada ya miaka miwili Farao anaota ndoto tena. Anapoota ndoto ndio yule mtumishi anakumbuka, Yusufu aliniambia nimkumbuke kule. Yusufu alivumilia hata kule gerezani, bado alionyesha mfano wa kuigwa. Maana mkuu wa gereza akaweka mambo yote juu yake. Hakuna ambayo ilikuwa inafanyika gerezani bila maongozi ya Yusufu. Bado anaonyesha mfano wa kuigwa. Lakini baada ya mwisho wake ni nini? Mungu alimuinua. Haleluya. Mungu alimuinua akamfanya kuwa waziri mkuu. Tena mstari wa 44 ambao hatujausoma, unaweza kaandika tu mstari wa 44. Maandiko yanaongezea, anasema hakuna mtu atakayeruhusiwa hata kuinua mguu katika Misri bila ruhusa ya Yusufu. Yaani hicho ndio kiwango Yusufu anainuliwa katika nchi ile ya Misri. Haleluya. Tukiishi maisha mfano wa kuigwa, hata kama watu wakitusahau, hata kama watu wakitusahau, Mungu atatuchomoa huko tuliko. Haleluya. Nataka nikwambie atatuchomoa huko tuliko. Na wakati mwingine tunaweza tukasukuma mambo kwa namna ya kibinadamu ili tuonekane, lakini nataka nikwambie hivi, wewe endelea kuishi yale maisha yanayompendeza Mungu, ya mwenendo safi ambayo tunaendelea kujifunza, hayo yatakuinua huko uliko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hapa inanikumbusha mfano mmoja. Wakati nipo chuo, alikuwepo kiongozi wa kusifu na kuabudu ambaye alikuwa anaondoka. Sasa wakati ninaendelea kutumika naye, wakati yupo, nilikuwa ninaona mafuta ambayo Mungu ameachilia juu yake. Si jamani, tunaona mtu akiwa na mafuta eh? Eh? Tunaona mtu akiwa na mafuta. Kwa hiyo nilikuwa naona yale mafuta, na nakumbuka siku moja tulienda kufanya huduma mahali, wakati anaongoza Roho ameshuka na anahudumia, akaniita back kule kwamba niendelee pale. Nilivyoingia nikaendelea, mimi mwenyewe tu nikaona kwamba viatu hivi ni vikubwa. Halo? Sasa huyu mheshimiwa anaondoka. Na hilo litufundishe pia, Mungu akimweka mtu, Mungu alivyomweka mchungaji Kindole hapa, anampa neema ya nafasi hiyo ambayo amemwekea. Halo? Na hiyo ni muhimu sana kuiheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mafuta yale yalikuwa juu yake, na ilikuwa inabidi mpaka aondoke yale mafuta ndio yaingie sasa na kwangu. Sasa mimi katika namna ya kibinadamu nikafanya kama Yusufu. Nikamwambia yule mtumishi, mtumishi unaondoka. Nikiangalia ratiba zile za Kasfeta, ibada ni nyingi. Ukienda kwenye outreach, tulikuwa tunaanza, mnafika ile Jumapili, mnaanza mkutano kuanzia Jumapili hiyo hiyo mpaka Jumapili, mnaongoza kila siku karibia saa zima nyimbo, lakini uwepo ule wa kutosha. Yaani hiyo nilikuwa naona kuna kitu hapa kinatakiwa ambacho naona kabisa ni viatu vikubwa. Kwa hiyo nikamwita yule mtumishi nikamwambia, hebu nisaidie kuorodhesha nyimbo, maana nilikuwa naona nyimbo zinatakiwa nyingi. Nisaidie kuorodhesha nyimbo zote unazozijua, maana naona na nyimbo nyingi, bila kujua kwamba, of course nilikuwa najua, lakini nilikuwa nafikiri hiyo itanisaidia, kwamba yeye mwenyewe anawezeshwa tu na Roho, sio kwamba ana benki hiyo. Akaanza kuandika kidogo, lakini Roho Mtakatifu akamzuia. Akamwambia hapana. Alafu akampa ujumbe wa kunisaidia kutembea kwenye ile huduma. Sasa mimi nakuja nakutana naye nikitegemea anipe list ya nyimbo ambayo mimi nitakuwa kazi yangu nasema tu okay, katika hizi basi hizi tatu tutazitumia leo. Kumbe mambo ya utumishi hayaendi hivyo. Hello? Nakutana naye mtumishi anasema sijaandika. Nilianza nilifika kama tatu hivi lakini sijaandika. Roho amenikatalia kabisa. Ila amenipa ujumbe huu. Akanipa kanuni za msingi za kutembea na Roho Mtakatifu. Akasema hivi ndio ameniambia Roho nikukabidhi. Nilipopokea ule ujumbe nilikuwa naurudia mara mbili mbili. Maana nikasema hapa hapa ndio napoponea. Na kwa neema ya Mungu, Mungu akaniwezesha, lakini Mungu anafanya kwa namna yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo maisha ya kumwelekea Mungu, ya kumfuata Mungu ni muhimu sana, na Mungu atakuinua. Yale mafuta yatakuwepo. Na nataka nikwambie, tunapoona na tunavutiwa, maana tumesema maisha mfano wa kuigwa. Tunaweza tukamwona mtumishi wa Mungu yeyote amesimama hapa, Mungu amempa mafuta. Au tunaweza kumuona mtumishi wa Mungu yeyote ambaye unamfahamu, mwimbaji mwenye mafuta. Si ndio jamani? Si tunajua watumishi ambao wana mafuta. Akiimbisha mnajaa, mnalala chini. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani, nasema natamani niimbe kama mtumishi wa Mungu fulani. Natamani ninene neno la Mungu kama mtumishi wa Mungu fulani. Sehemu fulani napenda Yesu anahubiri katika kitabu kile cha Luka 5:17. Unaweza kaandika hiyo. Labda unaweza kutusomea baadaye. Luka 5:17, maandiko yanasema Yesu alikuwa akihubiri na uweza wa Bwana ulikuwapo ili aponye. Haleluya. Uweza wa Mungu ulikuwepo ili aponye. Hayo yanatokea hivyo, unaweza ukatamani tu ile hali ya uwepo, unaweza ukatamani ile hali ya mafunuo ambayo mtu anakuwa nayo. Lakini nyuma ya ule uwezo wa Bwana tunaona Yesu mara nyingi tu ameomba usiku kucha. Hello? Ameomba usiku kucha. Nyuma ya ule upako unaoona kwa mtumishi wa Mungu yeyote, jua kabisa kuna masaa ya kutosha ameyaweka kukaa na Mungu. Haleluya. Kujifunza mbele za Mungu, kumuomba Mungu. Ameweka kiasi, ameweka kujizuia pia. Yapo mambo hayafanyi kwa ajili ya kuwa mfano wa kuigwa. Haleluya. Haleluya. Hiyo ikanipelekea kujua kwamba mambo mengi ambayo yanaonekana yamefanyika kama mfano wa kuigwa, Yanajengwa zaidi na mambo tuyafanyayo huku ambako hakuonekani. Haleluya. Kwa hiyo nikasema mambo ya mfano wa kuigwa yanayoonekana dhahiri hujengwa zaidi na mambo tuyafanyayo wakati hatuonekani. Haleluya. Kule ambako hakuna anayekuona, vita utakazoshinda kule, nataka nikwambie hivi, hautamwambia mtu, lakini ukija tukakutana na wewe, Mungu ataweka hayo mafuta kwamba ushindi umepatikana bila kumsimulia mtu. Na mtu atatamani kuwa kama wewe, na wewe utamuonyeshea kwa Mungu kwamba ni Mungu ndiye aliyefanya. Haleluya. Haleluya. Maisha ya mfano wa kuigwa. Na Mungu wetu anapenda hivyo. Maana hata alipoumba dunia kuna namna alitamani dunia iende. Lakini dhambi ikaingia ikaharibu. Ndipo Mungu wetu anatuambia sasa, ninyi ni chumvi ya nini? Ya ulimwengu. Kwamba tulete tena ile hali ambayo Mungu anataka tuishi kwayo. Sehemu nyingine anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Anataka tulete mwanga mahali ambapo pana giza. Hello. Hallelujah. Hebu chukulia mfano, tungeandika labda kitabu kama ambavyo kitabu cha Ayubu, kitabu cha Zaburi ambacho kinazungumzia habari za Daudi zaidi na Samueli ile. Tungeandika sasa kitabu kuhusu Amani, Eric, Margaret. Je, kingekuwa ni kati ya vile vitabu kwenye Biblia ambavyo tunataka tujifunze kwavyo kama mfano mzuri, au vingekuwa vitabu vile vingine? Hilo ni swali ambalo tunatakiwa tujiulize, na Mungu atusaidie sasa kuishi maisha mfano wa kuigwa. Amen. Hallelujah. Tuangalie mifano miwili haraka hapo ya watu ambao walifanya mambo huko ambako hakuonekani, lakini hayo mambo yalileta matokeo. Mwingine akawa mfano wa kuigwa, mwingine ambao ukawa ni mfano ambao hatutakiwi kufanya. Tunaye Daudi, tunaye na Sauli. Naomba tusome mtumishi Samueli wa kwanza sura ile ya 16 mstari wa 11 na 12. Haleluya. Yesu asifiwe. Tunasikia habari za Daudi. Daudi hapa ni dhahiri kabisa, hatambuliki. Yaani hata baba yake mwenyewe anamsahau. Yese anasema niletee watoto wako wote. Yaani katika watoto amewaleta, Daudi hayupo, ila Yese hata hajui kama Daudi hayupo pale. Yaani kabisa. Yaani unaweza ukaona kiwango cha mtu kusaulika. Hadi Yese anamuuliza ndo wote hawa? Anasema amesalia mmoja anachunga huko. Hello. Sio yeye tu, sio huyo tu. Hata Samueli hakujua pia kwa habari ya Daudi. Lakini nataka nikwambie hapa tayari Daudi amekwisha shinda vita huko ambako hazionekani. Bado hajawapa story hiyo. Kashapiga dubu huko. Kashaua simba huko wakati anachunga. Lakini habari zake bado hazijafikia. Hello. Anapoletwa Mungu ndo anamtambulisha sasa kwamba huyu ndio mtu ambaye moyo wangu unapendezwa naye. Haleluya. Ameshinda vita huko ambazo ni sehemu ambayo wengi walikuwa hawaoni. Kwa hiyo natamani Mungu atusaidie kule ambako wengi hawatuoni, yale ambayo tunafanya sehemu ambayo inawezekana hawapo hata waliookoka. Mungu atupe neema ya kushinda vita hizo huko, maana vita hizo ndio zitakazotutengeneza hata mbele ya watu, hata mbele za Mungu, kuonekana jinsi ambavyo inampendeza Mungu. Haleluya. Haleluya. Tushinde hizo vita huko. Ukisoma ule mstari wa Samueli wa kwanza 17 32 mpaka 36.
32.
Tusome hapo kidogo.
Samueli wa kwanza 17:32 mpaka 36. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua.
Mtumishi wako alimuua simba na dubu, pia na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Haleluya. Daudi hapa tena mbele ya Sauli anaonekana hawezi, maana Sauli hajui yaliyotokea nyuma ya pazia. Haleluya. Daudi inabidi amwambie kidogo, amdokezee tu kidogo kwamba mtumishi, mimi mtumishi wako, mfalme sasa anamwambia, mfalme, mimi mtumishi wako huko machungani huko nilikwisha kuua simba na dubu. Huyu Goliati ni kiumbe mdogo sana. Halo. Halo. Haleluya. Mambo ambayo yanaweza katokea yakaonekana yanaweza kutuangamiza, lakini kwa sababu ya vita ambavyo tumezishinda huko, nataka nikuambie hivi, hizo zitatupa neema ya kushinda haya ambayo tunakabiliana nayo. Haleluya. Napenda ile mistari kwenye wimbo wa mwimbaji Ambwene. Anasema kule ambako siwezi kuenda mchana, nisaidie nisiende usiku. Baadhi tunaweza kuwa tumesikia. Na yale ambayo siwezi kuyasema kwenye mwanga, nisaidie nisiseme wapi? Gizani. Kwa sababu mengi ambayo yatatujenga na kuwa katika ubora na kuwa na maisha ya kielelezo yanafanyika kule ambako wengi hawaoni. Hello? Tukiwa kweli kule tunamfuata Yesu kama inavyotakiwa, nataka nikwambie tutakuwa na maisha ya kuigwa. Mfano wa pili wa Sauli, kabla tujamalizia na tuende mbele za Mungu tumuombe neema yake. Sauli, Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 3.
Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
Mstari wa 3 Sauli anapewa maagizo. Mstari wa 9, tusomee.
Mstari wa 9. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilichochema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kiovu na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa.
Sauli anapewa maelekezo na Mungu kupitia Samueli. Anafanya, lakini si katika ukamilifu wa utii. Tena inasema kabisa hakuwa tayari kuangamiza. Kwa hiyo anakataa kwa namna moja ama nyingine. Lakini wakati anafanya hayo hakuna aliyekuwa anamuona kwa macho ya kawaida. Samueli mwenyewe hakujua. Lakini hii utaandika tu, tutaenda kusoma Samueli hiyo sasa sura ya 15 kuendelea mstari wa 13 hadi 17, 22 hadi 23. Maandiko yanatuambia sasa Samueli anaenda kumpatia ujumbe ambao ameambiwa na Mungu kwamba ninasikia kelele za ng'ombe wale ambao wamewasaza sasa. Kwa nini hujamtii Mungu? Kwa hiyo hapa Sauli anaambiwa maelekezo lakini hayatii. Na mwisho wa siku ananyang'anywa. Maandiko yanatuambia kwamba amekukataa, Mungu akamkataa. Kwa mwisho wake ukawa mbaya, lakini alikataa akafanya mambo ambako aliamini hataonekana, lakini kukataliwa kulikuja wazi kabisa. Ufalme uliondolewa kwake wazi mbele za watu wote. Muhimu sana. Mambo mengine Mungu anaweza akazungumza na sisi binafsi binafsi ambako hamna mwingine anayesikia, lakini hayo yanajenga wewe kwenda hatua katika kuishi maisha ambayo yatamuakisi Mungu katika ulimwengu huu. Haleluya. Hapa nakumbuka mfano mmoja rahisi sana. Hivi karibuni kulikuwa kuna uzinduzi wa Shangilia, wale wa Essence of Worship. Nilifanikiwa kuenda pale. Sasa nilipokuwa nimefika pale, ile hafla ilivyokuwa ikiendelea, kama siku 3-4 zilizopita nilikuwa nimepokea muamala fulani kama 250,000 ambao nilikuwa sikumbuki na sijui kwa nini nimetumiwa. Kwa hiyo niliamua kutoutumia nikisubiri labda atatokea mtu ili nimrudishie. Lakini muda umefika, hiyo siku sijapata mtu. Nipo kwenye ile tamasha la kuzindua, nasikia moyoni, hamna mtu mwingine, niko tu mwenyewe, nasikia moyoni kwamba nitoe ile hela. Lakini uchumi pia haukuwa umekaa vizuri sana. Kwa ile hela nilikuwa naipigia mahesabu ingawa sijaitumia, lakini napigia mahesabu fulani fulani. Sasa nasikia niitoe tena yote.
Nikaanza kuwaza angalau nitoe 150,000, nibakiwe hata na laki. Isovu mambo kidogo yakae vizuri. Nikisema hivyo moyoni nakosa amani. Mwisho wa siku nikakubali moyoni kwamba nitatoa yote, nikasikia amani. Kwa nilichokifanya, waliposema tu flash, sijui wanaotaka flash na kiwango, mimi nikaenda nikachukua ile flash pale pale, kwa kuna namba, nikatuma pale pale ili mambo yaishe. Nikarudi kwa amani kwenye kiti. Nasikia amani moyoni. Maisha yakaendelea. Jumatatu nafika kazini nakutana na simu, mtu ananiambia, mtumishi, ulipokea muamala? Ndiyo. Bwana, ndio ule nilokuomba wapitishie kwenye namba yako. Kwa hiyo muamala ni wa watu. Sasa nikasema hii kazi, uchumi wenyewe hujakaa vizuri, nadaiwa sasa 250,000 nirudishe. Lakini nimemtolea Bwana. Moyoni mwangu nikasikia tu kuko shwari, kiakili za kimahesabu tu unasema tu hapa inabidi nitafute namna ya kubalance. Lakini sijajua namrudishaje. Nikaendelea. Kesho yake tu napokea simu, napigiwa tena eneo ambalo nilipofika, yule mtu aliyenipigia aliniambia, mara nyingi tukiwa na kazi tunawasahau. Sasa leo tu nikajikuta nimekukumbuka, nimekupigia. Kuna kazi hii hapa ya kuandika mpango mkakati, unaweza kuifanya? Nikasema ndio, naweza kuifanya. Tukazungumza pale, akasema watalipa milioni 4, mara 16 ya hela ambayo niliitoa. Kumsikiliza Mungu. Kumsikiliza Mungu. Mungu anafanya zaidi ya akili zetu. Sikuwa najua hata mahesabu, maana hata mshahara ulikuwa mbalimbali kidogo. Hata mshahara sijui kama unaweza ukafika hii ili nimlipe, lakini Mungu akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itusaidie. Wakati mwingine Mungu anataka tuende hatua, lakini tuwe attention, tuwe na usikivu wa kusikiliza mambo mengine madogo madogo. Sio lazima watu wote tujue mambo yanayoendelea kwako, lakini kuna utukufu fulani tu tutakuwa tunauona kwako. Tunaweza tusiwe na maelezo, lakini tunajua tu kabisa Mungu anakupeleka viwango. Haleluya. Haleluya. Sasa tukimalizia, nitataja tu kwa haraka mambo ya msingi ya kuzingatia ili kuishi maisha mfano wa kuigwa. Mengi tumeyatamka. Jambo mojawapo ni maombi, ambayo tumeona uwezo wa Mungu uko pamoja na Yesu ili apate kuponya, lakini tunaona nyuma yake kuna gharama ya maombi ambayo ameilipia, muda wa maombi ambao ameutoa kuomba ili uwepo ule na upako ule uwepo, maombi. Lakini jambo lingine la pili, uaminifu. Tunamuona Yusufu wakati ambao haonekani na mtu, Mungu anampa neema, anashinda, haanguki pamoja na mke wa Potifa. Mambo yale yanakuja kujidhihirisha baadaye, anakuja anainuliwa na Bwana. Uaminifu, anakuwa mfano wa kuigwa, uaminifu. Lakini utii, jambo la tatu tumeuona utii. Tunamwona Sauli akakosa utii, mwisho wake ukawa mbaya. Lakini tunapomtii Mungu, Mungu anatupeleka hatua. Haleluya. Jambo lingine, kutawaliwa, kuruhusu maisha yetu kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Kati ya kitu ambacho naweza nikakutia moyo mpaka mwisho ni kukubali Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Nataka nikuambie kwamba kuna namna ya uwezesho isiyokuwa ya kawaida unaotokea katika maisha yetu tunapomruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yetu. Haleluya. Tumruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yetu. Hatua kwa hatua tunayoifanya tutaona uwezesho wa Mungu. Lakini lingine, bidii. Mhubiri 9:10 inatuambia kila jambo ambalo mkono wetu unapata kulifanya tulifanye kwa bidii. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Asilimia kubwa hapa hata mchungaji amesema ni vijana. Mungu atusaidie kufanya kwa bidii yale yote ambayo Mungu ametuamini kutupa, iwe katika utumishi wake, iwe katika nafasi zozote, kazi. Kuna mwingine ameshukuru hapa Mungu amempa nafasi ya kazi. Huko Mungu akufanye kuwa kielelezo. Fanya kwa bidii ili kumtangaza Yesu. Mungu amekupa nafasi ya kufanya utumishi wote, fanya kwa bidii. Lakini jambo lingine, kuongeza thamani ya kile unafanya. Kuongeza thamani ya lolote lile ambalo Mungu ameweka mbele yako kulifanya. Hii tunaiona kwa Yusufu. Yusufu anapewa nchi, anakuja na mpango mzuri wa kukusanya mazao ili kuokoa taifa lake na mataifa mengine.
Anakuja na kitu kinachoongeza thamani. Lakini jambo lingine, mawili ya kumalizia, kuendelea kufanya mambo yale ambayo Mungu aliyatumia kutuinua. Mungu atatuinua. Mungu atatutoa nafasi moja kwenda nyingine. Lakini nataka nikwambie kuna muhimu sana kuendelea kufanya yale mambo ambayo yanaonekana madogo madogo, kuwa mwaminifu kwenye yale mambo, maana hayo ndiyo yaliyotengeneza msingi wa wewe kuinuka kule. Halo? Kwa sababu ukiharibu yale, umebomoa msingi, nyumba au gorofa litaanguka. Halo? Ni muhimu kwenda kufanya yale mambo ambayo yalikuwa ni ya msingi ili tuendelee kuinuliwa na Mungu na kufanya maisha ya mfano wa kuigwa. Lakini kingine, kuvumilia katika majaribu na kuvumilia kipimo cha muda. Tunaona Yusufu anakuwa na mambo mazuri pale, anamkumbusha hata yule mtumishi akamkumbuke, lakini muda unapita, miaka miwili ndio anakumbuka. Tunaona Ayubu anapitia kwenye magumu, Mungu anamwezesha kuvuka kwa neema yake. Kuvumilia majaribu na kipimo cha muda, maana mambo mengi ya Mungu huwa yanachukua muda. Kama watu wa Mungu, kama vijana, Mungu atusaidie kuendelea kuwa na uaminifu hata wakati huo muda unasubiriwa, wakati wa Bwana utimie. Naomba tusimame wakati tulipo, na niombe praise and worship tuweze kupita. Mungu wetu amesema na sisi kwa habari ya kuwa bora. Anatamani tuishi maisha mfano wa kuigwa. Mungu wetu anatamani tuende viwango. Amen. Tumekuwa tukijifunza habari ya kupanda pia viwango, alafu kuwekeza viwango vya neema, alafu kuwekeza katika ufalme, si ndio? Mungu wetu anatamani tuishi katika viwango hivyo vya mfano wa kuigwa, lakini inahitaji neema ya Mungu, inahitaji uwezesho wa Mungu, inahitaji kufanya vitu ambavyo vitatusaidia kuishi hayo maisha ya mfano wa kuigwa. Maombi, bidii, ambapo mara nyingi bidii kwangu naiona Roho Mtakatifu huwa anaileta sana. Wakati mwingine umechoka, Roho Mtakatifu anakupa nguvu fulani, unashindwa kuelewa imetoka wapi, ya kufanya mambo. Maisha ya kiasi, kujizuia, ni Mungu anayetuwezesha kufanya hayo. Sasa inawezekana unatamani Mungu akusaidie uishi maisha mfano, uishi maisha ya kuwagusa wengine. Nitoe fursa hii kwa yule ambaye anatamani Mungu amsaidie zaidi, anatamani kwenda viwango vya kureflect zaidi, vya kuonyesha au kuakisi maisha ya Yesu katika maisha yake, kumwakisi Yesu, watu wakimuona wamuone Yesu. Au yamkini kuna mambo ambayo unaona unahitaji neema ya Mungu kuwezeshwa kwayo ili kuishi maisha mfano. Nitoe nafasi hii wakati timu ya kusifu na kuabudu wakituongoza mambo ya kuabudu, ili watumishi wa Mungu tuombe pamoja neema hiyo ya kwenda hatua hiyo ya kuishi maisha ya mfano wa kuigwa itujilie. Karibu.
Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu. Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu. Naomba nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu. Naomba nifanane nawe Yesu, maisha yangu. Naomba nifanane nawe Yesu, maisha yangu, maisha yangu. Naomba Bwana nifanane nawe Yesu, hayo maisha yangu, maisha yangu. Naomba, naomba
Asante kwa wale ambao mnaendelea kuja, Bwana awabariki. Asante kwa nyinyi ambao mko hapa mbele. Dr. Amani, asante sana kwa neno.
Kabla hatujaomba na hawa ndugu zetu walioko mbele na wale ambao wanaendelea kuja, nasukumwa kusema hili kwamba inawezekana kwanza lugha aliyokuwa anatumia mhubiri haieleweki sana kwako, yawezekana na anachokisema hakieleweki, lakini kama kingekuwa kinaeleweka kinachosemwa, mimi nilikuwa najua kabisa hii unayoita altar call hapa palikuwa hamna mahali hapa toshi hapa, kwa sababu hapa kama sio wote, wengi sana, ukweli maisha tunayoishi sio ya mfano. Tukisema sincerely mbele za Mungu, unless labda tunafanya vitu ambavyo tunakuwa hatuelewi nini kinazungumzwa. Asanteni kwa nyinyi ambao mmeitikia hapa mbele, mmefanya vizuri, mna mioyo milaini. Mungu awabariki sana na Bwana atawapa haja ya mioyo yenu. Lakini mpo watu wengi sana mmebaki kule nyuma. Ukweli maisha yako hata wewe mwenyewe unaweza kujishuhudia kwamba mimi kwa kweli ninavyoishi sio mfano. Ndio nimesema aidha uelewi neno, akili yako aidha imefungwa au hujui kinachofanyika, vyovyote, au kiburi tu. Lakini unataka kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, tumia hii nafasi tuombe pamoja neema za Mungu. Wapendwa, hakuna mahali pengine watu wanatengenezwa, ni kwenye madhabahu ya Bwana. Hakuna mahali pengine. Mimi ndio ninavyoamini, maisha yangu yako hivi leo kwa sababu I respect the altar. Naheshimu sana madhabahu, naheshimu sana kinachosemwa madhabahuni. Ukweli ni kwamba yawezekana lugha yake sio ya kufoka, sio ya nini sana, labda ungetaka hiyo, lakini hivyo ndivyo Mungu anavyozungumza. Anataka wewe uishi maisha ya mfano. Tutumie nafasi hii mimi kuwaalika tena wale ambao mioyo yao wanasema kwa kweli nahitaji kupandisha standard ninazoziishi, standard zangu. Hata watoto wako tu wakifuata maisha yako watakuwa wabovu. Yaani wewe ulivyo unavyoishi, kusema ukweli, Mungu asipokusaidia ukabadilisha maisha, basi jamii ya uzao wako sidhani kama itakuwa jamii itakayofaa ulimwengu. Tupate hiyo challenge kama kuna watu wanaongezeka. Mungu awabariki ninyi ambao mnakuja kuomba. Karibu tuombe Mungu pamoja. Karibu tuombe Mungu pamoja. Hili ndilo neno la Mungu la kutupeleka mahali pale ambapo we deserve, pale ambapo tunatakiwa kuwapo. Aidha unahudumu, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni shemasi, wewe ni ushers, wewe ni mwimbaji, unaishi maisha ya mfano wa kuigwa. Hivi wewe unaweza kuwa model, watu wakifuata maisha yako kweli ni sawa? Mungu atusaidie pale. Mungu atusaidie pale ili kusudi tusiwe wasanii, tusifanye sanaa ya madhabahuni. Tumuombe Mungu atuhurumie. Tumuombe Bwana rehema zake. Wale mnaoendelea kuja na sisi ambao tuko huku mbele, hebu sote pamoja tuombe rehema za Bwana. Tuseme Mungu tusaidie katika neno lako, ili kweli tuishi maisha ya mfano yanayo deserve kuwa mfano. Baba yetu na Mungu wetu, tuko mbele zako sisi sote kwa pamoja. Watoto wako ambao wamekuja kwenye madhabahu hii, wamesikia kupondeka mioyo, wamesikia kushuka mioyo kwa sababu ya neno ambalo umelisema, neno ambalo Bwana umesema, mtu yoyote asidharau ujana wako, mtu yoyote asidharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa mwenendo, kwa usemi, kwa usafi, kwa namna ambavyo tunakufuata wewe Bwana. Umesema neno lako na mtumishi kupitia kinywa cha mtumishi wako kwamba Bwana yatupasa kuishi maisha ya mfano wa kuigwa. Tusaidie Bwana, wasaidie watoto wako ambao wameliitikia neno lako, ambao wameshuka katika madhabahu yako. Bwana wasaidie, Bwana wasaidie, Bwana wasaidie, wape neema inayobadilisha maisha, wape neema inayogeuza maisha, wape neema wakaishi maisha ya mfano katika jamii, katika taifa, kule makazini, kule mtaani, kule kwenye shughuli zao, kule chuoni, masomoni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie katika mwenendo wetu wa siku kwa siku, tunavyokufuata wewe, tunavyokufuata wewe, tunavyokufuata wewe na kulifuata neno lako na kukuishia wewe Bwana. Tusaidie Mfalme kwenye ndoa zetu, kwenye biashara zetu, tusaidie Bwana kwenye masomo yetu, tusaidie Bwana mtaani tunapoishi, tusaidie Bwana kazini tunapofanya kazi, mahali pa kazi, kule chuoni, Kule mtaani. Bwana tusaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kule hostel wanakoishi wanafunzi wakawe mfano wa kuigwa kwa jina la Yesu. Kule Mfalme Amani Kariakoo, kule mitaani wanakoishi watoto wako wakawe mfano wa kuigwa katika jina la Yesu. Tengeneza maisha yetu, tengeneza maisha yetu, geuza maisha yetu, tuwe chumvi ya ulimwengu, tuwe nuru ya ulimwengu, tuwe sababu ya watu wengine kuponywa, tuwe sababu ya watu wengine kupokea msamaha wa dhambi kwa jina la Yesu, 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 mwana wa Mungu aliye hai. Sawa sawa na neno lako Bwana. Asante Bwana, umelituma neno lako kutuponya, umelituma neno lako kutuponya. Achia neema juu ya watoto wako hawa ambao wameijia madhabahu yako, wamesikia neno katika mioyo yao, wamesema kweli Bwana umesema na wao, kweli Bwana unataka kugeuza maisha yao, kweli Bwana unataka kuwafanya kuwa mfano. Na waombea neema iwe juu yao, neema iwe juu yao, neema iwe juu yao, neema iletayo wokovu, inayotufundisha kukataa ubaya wote na tamaa za kidunia katika ulimwengu wa sasa. Neema hiyo ifunuliwe Bwana, ifunuliwe Bwana, ifunuliwe katika maisha yetu, ifunuliwe katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakushukuru kwa neno lako, kwa kuwa umesema nasi na neno lako lina nguvu zaidi ya upanga ulao kuwili. Asante kwa kututengeneza na kutufanya vile ambavyo unataka tuwe, katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na kushukuru. Amen. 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 Mungu awabariki. Mwaweza kurudi kwenye nafasi zenu. Amen. Mungu wetu umimine roho juu yetu mioyoni wetu Bwana, utimiza kazi yako Mungu wetu, umimine roho yako juu yetu, juu yetu yo wetu Bwana, atimiza kazi yako. Washa moto wako tena ndani ya roho zetu, hata vyote, hata vyote vya majani viteketezwe. Mungu wetu mimina roho juu yetu, oh, timiza kazi yako. Inawezekana upo katikati yetu, haujampa Yesu maisha yako, haujaokoka, unataka kuokoka mchana wa leo. Mimi niko tayari kukuombea ili uwe umeokoka leo mchana. Kuokoka ni hakika ya kwenda mbinguni. Kuokoka ni kumwamini Bwana kama ni kuwa Mwokozi na kuamua kwamba nataka kuishi maisha ya kimungu na Yesu akija niende mbinguni. Wewe haujaokoka, Upo katikati yetu na hauna uhakika kama Yesu akirudi leo utaenda mbinguni. Kama uko pale ulipo, unaweza kuinua mkono tukuombee ili upate uhakika wa kwenda mbinguni, umpokee Bwana awe mwokozi wa maisha yako. Unaweza tu kuinua mkono mmoja pale ulipo. Kama upo katikati yetu, tutakuombea upate wokovu mchana wa leo. Kama upo katikati yetu, inua mkono ili nikuombee. Inua mkono wako nikuombee. Upo katikati yetu, unataka kuokoka. Aha, sioni mkono wowote. Unataka kuokoka? Asante sana, asante sana. Basi Mungu atubariki sana kwa ajili ya neno lake. Tunaweza kumpigia Bwana makofi mengi kwa sababu ya neno lake. Amen.